Ebana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi wewe ambao unatazama channel ya Bio Media kwa wakati huu? Nikukaribisha, karibu sana tuangazie zile taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hii leo. Nikuulize mwanafamilia, je, umesubscribe? Kama bado hujachelewa, subscribe, lakini pia endelea kumjuza mwingine na mwingine kukaribia na kutazama channel hii ya Bio Media. Mwambie atayapata mengi mazuri, hivyo sote kwa pamoja tuweze kusubscribe na kuweza kusonga mbele. Kwenye kukuhabarisha niko hapa Official Rose D, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, basi tunakutana hapa kwa kuhabarishana. Bana, tuko na story. Mange ametoboa siri, kumbe ndoa ya Jux ndo chanzo cha kuungua moto ofisi ya mama mkwe wake. Aibu tupu unaambiwa. Ni katika tukio ambalo lilishtua watu wengi sana. Na dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kutoboa siri kuwa Priscilla Ojo, binti wa mwigizaji maarufu kutoka nchini Nigeria Iyabo Ojo, na mke wake msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux ameibuka na madai kuwa ndoa ya Jux ama ndoa yake na Jux ndiyo chanzo cha kuungua kwa ofisi ya mama yake nchini Nigeria. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo alizitoa kupitia vyombo vya habari, Priscilla amesema kuwa miezi michache baada ya kufunga ndoa na msanii huyo kutoka Tanzania, barua ya vitisho ilipelekwa katika ofisi ya mama yake ikiwa na maneno ya matusi, lakini pia ikiwa na vitisho vikali vinavyoashiria kwamba ndoa hiyo haikukubaliwa na baadhi ya watu. Barua hiyo inadaiwa kutumwa na kundi la watu waliodai kudhulumiwa na ilisomeka kwa lugha ya Kiingereza na Yoruba. Sasa nipite katika nukuu kidogo, ni kwamba unaweka maisha ya mtu kwenye matatizo na unafurahia kumtoa binti yako kwenye ndoa abi, na huwezi kutoroka katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kwa vile tuko nje ya kukufuatilia. Jihadharini, tutafanya ndoa ya binti yako kuwa bure na kuichafua kwa kutawanyika, kwamba binti yako hatafurahia ndoa yake. Tazama siku zote za ndoa yake. Kwa bahati nzuri sasa, Iyabo Ojo hakuwepo nchini Nigeria wakati barua hiyo ilipowasilishwa katika ofisi yake, kwani alikuwa ameenda nchini Tanzania kuweza kushiriki harusi ya binti yake ambayo ilifanyika pia tafrija nchini Tanzania, tunakumbuka. Na barua hiyo ilisomwa tu baada ya kurejea yeye nyumbani kutoka nchini Tanzania na kufika kule nchini Nigeria. Na katika mahojiano na waandishi wa habari, Priscilla alieleza kuwa wanashirikiana na mamlaka za usalama nchini Nigeria kumtambua mhusika wa tukio hilo na wamekabidhi ushahidi wote kwa polisi, ikiwa ni pamoja na picha, lakini pia vielelezo vingine vya uchunguzi. Tukio la kuungua kwa ofisi hiyo lilitokea hivi karibuni na moto huo umesababisha hasara kubwa ya mali, ingawa kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyeweza kupoteza maisha. Iyabo Ojo akizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, "Shetani alitujaribu leo, lakini Mungu akasema hapana. Mungu akiwa upande wangu tutarudi nyuma zaidi na bora." Ameshukuru kwa msaada wa haraka kutoka kwa huduma ya zimamoto ya nchini Nigeria, ambao pia walifanikiwa kuokoa sehemu ya ofisi na kuzuia madhara makubwa zaidi ambayo yalitarajiwa pengine yatatokea. Sasa haya yanajiri huku ndoa ya Priscilla na Jux ikiendelea kuzua mijadala mikali mitandaoni, hasa kutokana na tofauti za kiutamaduni kati ya pande hizo mbili. Mashabiki wa Jux na Priscilla wamesikitishwa kiukweli na tukio hilo, wakilaani vikali vitendo vya chuki lakini pia vurugu ambavyo vinatokana na mapenzi. Kwa upande wa polisi nchini Nigeria wanaendelea na uchunguzi wa kina kabisa, huku familia ya Iyabo Ojo ikiomba msaada wa kisheria lakini pia usalama zaidi kufuatia vitisho hivyo ambavyo vinahusishwa na ndoa ya binti yao. Hiko ndicho ambacho kiliweza kuandikwa kwa kutobolewa siri na mwanadada Mange kupitia Priscilla ambaye ni mke halali wa msanii kutoka nchini Tanzania Juma Jux alimaarufu hivyo. Na pengine nini unacho cha kuongea mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Unadhani ni kweli ndoa ya Jux pamoja na mwanadada Priscilla kutoka kule nchini Nigeria ndicho chanzo cha kuungua kwa ofisi hiyo? Hebu dondosha komenti yako hapo chini, na ikiwa ni chanzo, unafikiri pengine ni nani ambaye alishiriki kufanya hayo ya kuandika barua ambayo Ilikuwa inaeleza mambo ya chuki na kutokufurahishwa na kuwepo kwa harusi hiyo kati ya Priscilla lakini pia bwana mkubwa Jux. Baada ya kuandika maoni yako, tutaweza kupita nayo vizuri kabisa kwa ajili ya kuangazia katika taarifa hii ulikuwa na yapi ya kuzungumza. Mimi ni Official Rose D on the microphone kwa ajili ya kuhakikisha unahabarika, na hii ni channel ya Biomedia. Nikukumbushe kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu.